Mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, it's a good day kwa Mkojani na familia yake nzima ya Mkojani Gang. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii ni exclusive interview bwana. Kauli yake ya kumcheza mwanaye ndio imetutoa sisi na kumtafuta kidogo atueleweshe. Nafikiri imechukua hisia za watu wengi kwamba Mkojani ana mtoto anaweza kaenda akamcheza Mlimani City, lakini uko hapa kutupa majibu yote na vingine vingi ambavyo tutaweza kushare naye. Bwana, heshima yako bwana Mkojani.
Bwana, asante sana ndugu yangu.
Wema.
Kwema baba.
Hebu naomba ifafanue kidogo, unamcheza mwanao, watu kidogo wameshangaa, unamcheza mwanao afu Mlimani City, watu wamekuzoea katika harakati fulani hivi za Kiswahili Swahili, alafu unakuja kumcheza mwanao Mlimani City. Hebu ifafanue vizuri, ni tukio gani ambalo leo linaendelea hasa?
Namcheza mwanangu ni meneja wangu Famonga kwa sababu yeye ni mwanangu sana, yani mwanangu wa karibu, tuna hustle pamoja, tunatafuta pamoja. Kwa hiyo ni mwanangu, unajua mwanangu yupo katika tata, yani hata wewe ni mwanangu tukiwa washikaji. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha kwamba namcheza mwanangu, ni shughuli ya mwanangu nasimamia, imefanyika ndio inafanyika saizi hapa Mlimani City. Kwa hiyo ndio tukaipa title kwamba Mkojani anamcheza mwanae kwa sababu Famonga meneja yangu ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu, ndio tafsiri yake kwa hivyo.
Lakini ulikuwa unaelewa kama unaenda kuwachanganya watu kwa hii kauli mbiu yako, kwa sababu nimejaribu kuangalia katika komenti zako pale, katika komenti ambazo watu walikuwa wana invite hawa wasanii wakubwa, watu wengi walikuwa wana mention jina la mtoto wa kike, ukahisi kwamba unakuja kumcheza mwanao mtoto wa kike. Ulijua kabisa unaenda kuwachanganya watu kwa hichi ambacho unaenda kukifanya?
Of course kwa sababu Watanzania sisi tupe picha tu, caption tunaandika wenyewe. Kwa hiyo nikajua tu kabisa kuna wajuaji, mimi wewe ukipita hivi mimi napita kushoto. Kikubwa ni kufurahi tu, unajua sisi ni wasanii, kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuwa kisanii sanii. Kwa hiyo pale ni usanifu, kazi ya sanaa imetumika kukufanya hadi wewe uje kwamba da Mkojani anamcheza mwanae Mlimani City, yani huyu Chituntu ndo anachezwa Mlimani City. Kwa hiyo like hivyo.
Okay. Ni Mkojani ana watoto wangapi kwanza mpaka sasa?
Yeah. Na watoto watatu.
Wa kike wangapi?
Wa kike mmoja Chituntu, wawili wa kiume.
Jina ni Chituntu.
Of course, yeah.
Okay, tuongelee kwenye ukubwa wa sanaa yako. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye unani-inspire kwa namna moja mingi, japo sio msanii ila unani-inspire kwa sababu ni mtu ambaye nimeanza kufuatilia tangu unakuwa, lakini ni mtu ambaye umekuja hivi vap. Umeona eh? Ni moja kati ya comedians sasa hivi ambao wanaheshimika, unawekwa kwenye levels fulani ambao hata wasanii wa Bongo Flava wanampa respect yake Mkojani. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Imekuwa ngumu sana wasanii wa kuchekesha kupewa hii heshima ambayo unapewa wewe. Unahisi ni kwa nini? Kwa kipato ambacho ulicho nacho ama ni vipi?
Heshima kwanza unatakiwa ujiheshimu wewe mwenyewe. Unajua tasnia yetu ya comedy, kuna baadhi ya wenzetu ambao walioanza walikuwa wanatoa comedy katika maisha ya kawaida. Pale ndo tulipokosea. Kwa katika maisha ya kawaida ukiwa sio mchekeshaji basi kila mtu atakuheshimu. Lakini sio katika maisha ya kawaida ukachanganya uchekeshaji na maisha ya kawaida vyote vikawa kitu kimoja, hakuna ambaye atakaye kuheshimu.
Stress zimeongezeka kiasi gani Mkojani? Kwa sababu unajua kipato kimeongezeka na kuna watu wengi sasa hivi ambao wanamwombea Mkojani asiumwe hata malaria sasa hivi, kwa sababu akifeli yeye umeangusha kundi wengi. Kuna Mkojani Gang na nasikia hizi za ndani, kuna vijana umeweka pale nyumbani wengi sana ambao wanamtegemea pia Mkojani. Una stress ziko vipi kuhandle vitu kama hivi?
Riziki kwa sisi imani yetu ya Kiislamu anatoa Mwenyezi Mungu, na katika mafundisho yetu tumefundishwa kila watu wanavyozidi kukaa nyumbani kwako, kila mtu anakuwa na riziki yake. Kwa hiyo hakuna stress yoyote kwa sababu Mungu anakupa kitu unachokiweza. Yani kama amekupa vijana uweze kuwasupport, Mungu anaamini kwamba unaweza. Kwa hiyo mimi katika hilo sina stress yoyote, nipo vizuri na vijana wanaenda vizuri, na soon tu tutazindua EP ya vijana ambao wanaimba Baruti na Kai. Kwa vitu vinaenda vizuri tu, hakuna stress yoyote. Mwanangu njoo basi kidogo, mwanangu njoo, njoo watu wakuone mwanangu. Mwanangu wenyewe ndio huyu, Mfamo Viki Famo.
Famovich Famonga. Famovich Famonga, hongera kwa siku yako ya leo. Mimi nilianza kusikia hata kwenye mziki Beka Title alikuwa anakutaja sana. Ndo siku yangu ya kwanza leo nakushuhudia kwa macho, nakushuhudia kwa macho.
Basi huyu wa siku nyingi huyu. Siku nyingi anazungumzia 2014.
Hongera.
Asante sana.
Kwenye kila kitu kitapita, mapenzi yatabaki pale pale.
Yeah, pale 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 umaarufu inaitwa.
Kufanya umaarufu, kufanya kazi na Mkojani na ili jambo the way alivyolibeba kwako inaongea kitu gani?
Yaani sema kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na Mkojani, kwa sababu binafsi yani huyu bwana mimi nilianza kumkubali zamani wakati kuna wasanii wakubwa. Mimi naambia kwangu msanii mkubwa ni wewe, wewe una kipaji sana unajua. Alikuwa anahisi kama namsanifu. Alikuwa anaona kama bwana nampa moyo tu, lakini baadaye nikamwambia unakumbuka yale maneno yangu, mimi nilikuwa na kitu nakiona kuhusu wewe. Kwa hiyo ukaribu wetu tumekuwa ndugu sasa.
Huwezi amini, yani mi kweli nilipanga kuoa na nilipanga tu simple tu, lakini jukumu alilochukua huyu bwana kulija kulifanya hapa Mlimani City, kusema kweli jana nilitokwa na machozi wakati naoa. Yani ni kitu ambacho kikubwa sana ambapo sikuweza kudhani kama anaweza akanifanyia kitu kama hicho, kwa sababu ndoa yake yeye mwenyewe tu aliyefanya simple, kwangu kakataa tusifanye kawaida. Kwa hiyo hili jambo bana, mimi nampongeza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa roho hiyo kweli.
Okay.
Nimefurahi.
Tukuvue sasa kofia ya bwana harusi siku ya leo, tuje kama manager. Stress kiasi gani kumsimamia ujamaa? Kwanza sasa hivi kidogo mashallah riski inapatikana na ni mtu mkubwa of course. Stress ni kiasi gani kumsimamia mtu kama Mkojani ambaye pia na yeye kuna watu kibao behind, nyuma pazia wanamtegemea?
I say, as I told you before kwamba tumekuwa ndugu. Sasa undugu wetu umeletwa na kazi. Yaani mbaya ni ule undugu ndo unaleta kazi, lakini kazi imeleta undugu. Kwa hiyo ni tunahurumiana, tuna mahaba na of course kwamba tumekuwa tukisikilizana, tunasomana kwamba mimi nataka nini. Sometimes inakuwa changamoto, kuna kitu anataka kufanya, ambia hapana, usifanye hii, itaharibu hii bwana. Sometimes unakuta mashabiki wanamuita kama mtoto, wewe Mkojani njoo hapa, anakasirika, ambia hapana, hapana, hapana. Hao wamekuchukulia yale makuzi yako ya kwenye kuigiza na hisi na ndio maisha yako iko hivyo, hajui na familia, nenda nao taratibu. Nataka ukimuelewesha mtu mueleweshe. Kwa hiyo najaribu kumrudisha kwenye hali ya kuishi kutokana na usanii wake. Kwa hivyo nimezoea na tumezoeana.
Naomba umwambie kitu chochote ambacho labda hata hujawahi kumwambia siku ya leo.
Mi namwambia hiki kusema kweli nishawahi kumwambia, naendelea kumwambia amche sana Mwenyezi Mungu, ana neema kubwa sana na ndio maana amemfanya leo hii yeye ni kuwa Mkojani. Kwa hiyo naendelea kumsisitiza tena, mshike Mola wako.
Okay.
Ni
Nikutakia siku njema Famonga.
asante, kazi njema na.
Mkojani, una kipi ambacho unaweza ukamwambia siku ya leo Famonga ambacho ulikuwa una wish kumwambia na inawezekana ulikuwa unamwambia hata mara kwa mara, lakini naomba kiwe special zaidi siku ya leo.
Mimi niseme tu leo ni siku ya kumpongeza na ni siku ya kufurahi na ni siku ya kumkaribisha katika majukumu ya ndoa, kwa sababu mimi tayari nimemtangulia mwaka mzima. Kwa hiyo nipo kama kungwi wake. Inshallah Mungu atamsimamia. Ndoa ni jambo la kheri, akaishi vizuri na shemeji yetu, maisha mengine yaendelee. Mkojani Gang tunampenda na tumebariki. Asante.
Sawa, chochote ambacho kuhusiana na kazi zako unaweza kushare na mashabiki zako.
Kikubwa tu ni kwamba Umbambamba unaendelea. Soon tutatangazia kwamba itaonekana kwenye TV gani kutoka YouTube kwenda kwenye TV. Kwa hiyo wasicheze mbali na Instagram zetu kwa ajili ya kuwapa taarifa kwamba tunatoka kwenye YouTube tunaenda kwenye TV na tutakuwa kwenye YouTube pia. Yeah.
Sawa, swali la mwisho.
Baba ni mpambe, nachoka,
La mwisho, sawa sawa. Nilikuwa natamani kukuuliza, inawezekana nisipate nafasi hii tena. Kuna chochote kwa namna yote unajutia ambacho moja kati ya sosi ambaye umesababisha Dulla Makabila siwe karibu na Wasafi? Kuna chochote ambacho ushawahi kujutia kuhusiana na hilo?
sijawahi kujutia chochote.
Kwa nini?
Ni sawa tu, kwani si anaendelea kuishi na maisha yake, anajutia nini sasa?
Sawa Mkojani, asante.